Habari za muda huu. Jina langu naitwa James Emmanuel, ni Emerald Director kwenye hii biashara. Mimi fursa hii nilikutana nayo Instagram, mtandaoni. Wakati huo nilikuwa ni machinga huku hapa Dar es Salaam kuna machinga wanaitwa kina Muha wanaokopesha vyombo mtaani. Nilikuwa nafanya ile biashara, ni baada ya kupoteza nafasi ya kusoma chuo, nilikuwa nasoma uhasibu, nikapata changamoto za kifamilia, sikuweza kugraduate. Kwa hivyo nilipoacha masomo ya chuo nilikuja Dar es Salaam kwa sababu sikuwa tayari kurudi nyumbani kwetu Geita. Na wakati nimerudi Dar es Salaam nilikuwa nakaa na ndugu yangu ambaye ni mfanyabiashara Kariakoo, ambapo baadaye nilipotaka kuanza kulipwa mshahara kwenye biashara ambayo nilikuwa namsaidia, tulipata tofauti kidogo. Kwa hiyo ikabidi nitafute kitu kingine cha kufanya, ndipo nikaamua kuanza ile biashara ya kukopesha vyombo mtaani ambao walinifundisha wale kina Muha wauza vyombo. Ilikuwa ni biashara ngumu sana kwa sababu kwanza kabisa tulikuwa tunadhurura sana, tunachoka, hatupati pesa na walikuwa wanaishi mazingira magumu sana. Kuna sehemu moja panaitwa Temeke hapa Dar es Salaam, walikuwa wanakaa chumba ambacho mvua ikinyesha lazima mafuriko yaanzie pale. Lakini pia nakumbuka nilikuta hawana godoro, hawana kitanda, kwa hiyo tulikuwa tunalala chini. Lakini ilikuwa ni nyumba ambayo ukiacha viatu nje vitaibiwa. Ilikuwa ni mazingira ambayo ni magumu na kodi ilikuwa 25,000, lakini nakumbuka tulikuwa tunatolewa vitu nje na mwenye nyumba mara nyingi sana tukishindwa kulipa ile kodi ya 25,000. Kwa hivyo nilipoona hii biashara mtandaoni, nilienda kwenye mkutano nikasikiliza vizuri kabisa. Nilikuta watu wamependeza wanazungumzia future, namna ambavyo unaweza kutengeneza na kukamilisha ndoto zako kupitia hii biashara. Siku ya kwanza sikuelewa biashara, nilipotoka pale nilisema labda ni watu waongo. Nikaenda kutafuta uhakika kwa marafiki zangu ambao walinipoteza kabisa. Rafiki yangu mmoja alikuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu UDSM, chuo kikuu kile cha Dar es Salaam hapa. Aliniambia alishajiunga na hii biashara na hajaona matokeo. Ilinitosha kabisa kucancel, lakini baadaye nilimuona mtu mwingine akiongelea hii fursa ambaye nilimtafuta sasa, ndipo nikafanya maamuzi ya kuanza hii biashara. Kwa kweli sijawahi kujuta, namshukuru Mungu sana kwa sababu hii biashara imebadilisha vitu vingi sana kwangu. Baada ya kuanza tu hii biashara nilianza kupata faida ndogo ndogo za mauzo, kwa sababu shida yangu kubwa ilikuwa ni kupata nauli, hela ya kula. Mimi sikuwa naamini kama naweza kutengeneza hela nyingi kama milioni 1 na zaidi. Sikuwa najua kabisa kama naweza kutengeneza hiyo hela. Lakini baada tu ya kuingia kwenye biashara nilianza kufundishwa jinsi ya kuongea na watu, jinsi ya kuzungumza na watu, ya kuwashirikisha hizi product, jinsi ya kuweza kuongea nao watu ambao wana changamoto mbalimbali. Nilianza kufanya hivyo na nikaanza kutengeneza faida ndogo ndogo, 50,000, 100,000, 500,000, 700,000 kwenye mauzo kama faida nilikuwa nazipata. Kwa hivyo nikaanza kupata imani zaidi, nikasema kama ni hivi basi naweza nikafanya mambo makubwa zaidi. Niliweza kuwa executive, nikafanikiwa kuwa director, na sasa hivi nimekaa hapa kama Emerald Director. Kwenye hii biashara Emerald Director ni mtu ambaye analipwa bonus kuanzia milioni 1 mpaka 1,900,000. Kiukweli maisha yangu yamebadilika sana. Nilianza maisha ya biashara nikiwa kwenye mazingira, lakini sasa hivi naishi kwenye apartment moja nzuri sana iko pale Temboni hapa Dar es Salaam. Nalipa kodi zaidi ya milioni 3.5 kwa mwaka. Sigombani kabisa na mwenye nyumba, mahitaji yangu yote yanaenda vizuri kabisa. Lakini jambo lingine linalonifurahisha ni familia yangu. Nimeweza kuwa kati ya watoto ambao wanaaminika sana, naweza kusaidia vitu vingi sana kwetu. Lakini jambo lingine, akili yangu imebadilika sana. Hii biashara imenibadilishia mindset kutoka kuwa machinga muuza vyombo mpaka kuwa an international business builder. Imenijenga sana hii biashara, imenifanya kuwa na mtazamo chanya, na ni kweli kabisa sasa hivi sitafuti hela ya kula kabisa. Niko busy natafuta hela kwa ajili ya kununua gari yangu ya kwanza, kwa ajili ya kuanza kujenga nyumba yangu ya kwanza. Hivyo ndio vitu ambavyo niko naangalia, kwa sababu mahitaji yangu madogo madogo yote ni vitu ambavyo viko ndani ya uwezo. Lakini ukiongelea uzoefu nilioupata, nimeweza kwenda kupata request tofauti tofauti, nimepata dinner, lunch kwenye 5 star hotels tofauti tofauti hapa Dar es Salaam, lakini mpaka nje ya nchi, kwa sababu miezi michache iliyopita nilikuwa kwenye mafunzo maalum ya uongozi kule Kenya, kwenye resort moja inaitwa Serena Beach Resort and Spa. Tulikuwa tunajifunza vitu vingi, tulipelekwa na kampuni. Kwa hiyo Neolife imetransform maisha yangu completely kabisa. Kwa hiyo nikiangalia kesho yangu naiona kubwa. Kuna watu wengi ambao wameanza hii biashara kupitia mimi, wengine wamesoma kuliko mimi, wengine ni wamama wa kawaida, wengine ni waajiriwa, lakini kupitia hii fursa ya biashara nawaona wakitengeneza kipato kikubwa. Kwa hiyo najiona nikisafiri dunia, najiona nikinunua magari mazuri, najiona nikijenga majumba ya gharama. Na kitu kimoja ambacho naweza nikasema kwa mtu ambaye anataka kuanza biashara, hii ni biashara ambayo mtu anapoianza anaanza kwa ajili yake, lakini hafanyi peke yake. Mimi kama machinga ningekuwa nafanya peke yangu nisingeweza kuiweza hii biashara, kwa sababu kuna viongozi walinishika mkono, nimefika hapa. Kwa hiyo mgeni yeyote akianza biashara anashikwa mkono, anaonyeshwa vitu vya kufanya, na watu ambao wameshaanza biashara tunaendelea kufocus na kila mtu anaweza sana. Asanteni sana.